Sema ime. Tunabarikiwa sana na nyimbo za vijana wa leo. Maana hata muziki umebadilika. Mimi sina shida, tunabarikiwa sana. Lakini kuna wakati nakumbuka nyimbo za zamani. Pale Kalvari yote yalikwisha. Oh, pale Kalvari yote yamekwisha. No, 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 kaa tu hapo. Oh, pale Kalvari yote yamekwisha. Pale Kalvari magonjwa tumepona. Pale Kalvari wachawi hawawezi. Oh, pale Kalvari yote yamekwisha. Ime. Nyimbo za zamani zilikuwa rahisi. Tunabarikiwa sana na nyimbo zetu. Siku moja nilikuwa mahali na mke wangu, vijana wakawa wanaimba. Namuuliza mke wangu, mimi nazeeka au wanaimba nini? Akanambia hiyo mbele ninaendelea. Sasa mbona wanaimba hivyo? Mbele ninaendelea, nini nazidi kutembea. Akasema mama yangu. Ni kama mke wangu, kweli hii ni mbele ninaendelea? Anasema ndio hiyo hiyo. Si tulizoea zamani, mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, o maombi yasiki, ye Bwana, ye Bwana, nipa, o ye Bwana, uli kwa imani na mimi nipande milima yote, ye Bwana. Sasa mbele ninaendelea, ninazidi kutembea. Ya. Mimi nikamwambia mke wangu, kumbe ndio basi, wacha tuendelee. Na mimi nikaanza ya mbele ninaendelea. Nikasema mwenyewe aliyetunga akifufuka hapa. Mnatubariki sana, lakini wapigeni makofi watu wa Praise. Siku moja pale vijana kanisani wakawa wanaimba wana. Na mimi kwa maga namuulizaga mke wangu, ninaelewa au nazeeka? Nikasikia yeah. Na nini hiyo? Anasema usubiri Yesu huyo anatajwa. Unaweza ukaenda dukani ukarudi. Yeah. Su. Vijana wana mkwala siku hizi. Jamani, amina. Kuna mtu mmoja ananielewa? Ime. Let me finish this. Unajua mimi sio mwinjilisti sana. Mwana theolojia. Nina degrees 4 za theology, my friend. Na BA, nina masters 2, mwaka kesho namaliza PhD. Kwa hiyo si mwinjilisti mzuri sana. Ila ninachojua ukisimama hapa ukitoa ushuhuda watu wanaokoka. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Tatizo sisi wana theolojia ni ngumu sana kutamka maneno ambayo hayako kwenye Bible. Ngumu. Ngumu. Sasa nilikuwa mahali fulani namsikiza mwinjilisti na nilipenda bwana. Akawa anazungumza anasema Yesu alipotoka pale akashuka kuzimu. Pa! Anasema kule kuzimu malaika, shetani na mapepo walikuwa wanafanya sherehe, wanagongeana. Mimi natafuta kwenye Biblia sioni. Nikasema twende tu. Anasema kule kuzimu wakawa wanagongeana, wanagongeana, akashuka pa. Nikasema ha, kweli Yesu alienda kuzimu, lakini kwamba kulikuwa kuna sherehe sijui. Anasema na aliposhuka pale shetani alipokuwa anashangaa shangaa, Yesu akampiga kibao cha kerubu. Nikasema piga hata kama haijaandikwa.
Piga. Wainjilisti. Bwana asifiwe brother. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema haijaandikwa alipigwa kibao, lakini piga. Anasema akapigwa kibao cha kwanza cha kerubu. Aliposema nakata kwenda hivi akampiga cha namna hii, akakata kuondoka akampiga cha kushoto. Nikasema piga, akamkanyaga. Akachukua funguo la mamlaka. Ni kweli. Alipokuja akasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Ime. Sikiliza, hakusema nime. Alisema ime. Alitumia maneno mawili, alitumia neno moja la Kigiriki, tetelestai. Hilo neno Wagiriki walitumia kwa namna mbili. Moja, walitumia pale ambapo kamanda wa kijeshi amepewa mission, anaporudi anapiga saluti. Nilikuwa jeshini mimi, kwa hiyo naelewa ninachoongea. Wakati wa vita Uganda, kamanda wetu mkuu wa majeshi Msuguri amelala juzi juzi hapa, akapewa mission. Mission ilikuwa ni kumtoa Nduli Amini sio tu Tanzania na mpaka kule kwake Uganda. Alipomaliza akarudi akapiga saluti kwa Nyerere, akamwambia hivi, kazi uliyotutuma tumeimaliza. Angelikuwa kwa Kigiriki angesema tetelestai. Ndilo neno ambalo Yesu alisema ime, kazi ya ukombozi wa mwanadamu ime. Ayayaya. Ayayaya. Imeenda hiyo. Hakuna mapepo tena. Kiboko ya wachawi ni Yesu, my friend. Yeah. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ime. Ime. Watu wa Kigamboni, ime. Huna sababu ya kuogopa wachawi tena. Ime. Waganga wa kienyeji wasikutishe tena. Ime. Unajua kuku wetu tunakula wenyewe. Mimi nawashangaa waganga, mbona waitishaji mlenda, kisamvu, mchicha, kuku? Siku moja nimeenda kijijini, brother anafahamu kijijini kwetu. Nafika nakuta hilo kanisa la hapo kijijini wanaandaa mkutano. Sasa hapo kwetu ni kijijini, lakini wanaandaa mkutano wanakwenda kijijini. Kwa hiyo pata picha hiyo, kijijini wanaenda kijijini. Sasa waliponiona wakasema afadhali umekuja mzee, tunaomba na uhubiri kwenye mkutano. Sasa ukiwa kijijini nyumbani unatakiwa kuwa mpole. Can you imagine mimi nina jukwaa kama hili alafu sasa naenda kijijini? Nikasema sawa, twende. Sikuwa na shida na mahali pa kulala, mimi nimelala kwenye mandaki my friend. Kwa hiyo sina shida mimi. Waliponipokea hapa mzee mtumishi wa Mungu vile akasema tumepata mahali, sijui utapapenda. Nikasema mimi hata wewe kwenye handaki. Mimi si mtu wa complication my friend. Jamani, amina. Sasa tukaenda kijijini bwana, kule Mbigu. Sasa nikashangaa, kanisa lenyewe ni dogo, lina watu karibu 10. Sasa watu 10 wakija kwenye mkutano wa 5, tunamakia mimi na watu tunatoka kijijini kule 8, 7, 10. Hamna watu. Lakini kitu kingine hakukuwa na jukwaa, kwa hiyo nilikuwa kwenye meza. Sasa hebu niangalie nilivyo mimi napanda kwenye meza. Hey. Nikasema kimeumana. Baadaye nikajikaza hivyo, nikamwandaa kijana mmoja, nikamwambia nikiitwa tu uende pamoja na mimi usimame pale. Nikajitahidi nikapanda. Kwa kijijini inabidi uwe na nidhamu, sio umetoka mjini tena unajifanya mlenda hujui kwenda zako huko wewe. Kwa hiyo nikamwambia, nikaanza kuhubiri bwana. Hakuna watu ndugu yangu, tunajihubiri wenyewe watu watano. Siku ya pili hakuna watu. Nikawauliza wenyeji, jamani, kwani hakuna watu kijiji hiki? Wakasema tumetangaza nyumba kwa nyumba.
Nikasema hii ni nini? Natamani siku ziishe. Sio kama hapa natamani ningeendelea na kesho, lakini narudi Zanzibar. Nikawa natamani siku ziishe. Siku ya Ijumaa aka upande wa pili wa barabara mama moja akisimama, unaona nywele zake, nguo, unajua ni kichaa. Akakaa namna hiyo ananisikia. Nikasema Mungu nakushukuru, angalau kuna crazy mmoja ananisikiliza. Nilipokuwa naendelea kuhubiri akapigwa mweleka, yule mama akaletwa. Kumbe alikuwa ni kichaa anayejulikana kijijini. Kwa jina la Yesu Kristo akafunguliwa. Nikasema usikute nalikuja kwenye kijiji hiki kwa ajili ya mtu mmoja. Hata kama tutatumia milioni 20 akaokoka mtu mmoja, bado hatujapata hasara. Ndipo tukapata siri ya kwamba kumbe kwenye kijiji kile kuna mganga wa kienyeji mchawi muhehe mwenzangu anaitwa Kalenga. Kalenga alipita nyumba kwa nyumba akasema, mkiende kwenye kale ka mkutano utaliona jua. Na watu wanamjua, wanasema akisema hivyo kweli hulioni. Kwa hiyo watu wote wameogopa kuja kwenye mkutano kwa ajili ya Kalenga. Nikawaambia watumishi wa Mungu pale, nipelekeni kwa Kalenga rafiki yangu, huyo ni muhehe mwenzangu, hatuna neno, tutaelewana. Nikagundua mpaka watu wa Mungu wanamuogopa Kalenga. Vijana bado wamenipeleka sana, baba, nyumba ya Kalenga ile wewe nendaga tu. Nikamwambia no problem. Mimi nikaenda. Jamaa amejenga hapo, watu wanalima kwake. Ukipeleka mgonjwa na wewe uliyempeleka unalima. Shetani hana adabu. Mimi nilipofika wakasikiri wale wamepata mteja wa nguvu. Nikapelekwa haraka haraka kwa Kalenga, nikapewa kigoda, nikakaa. Kalenga kasimama, tukasalimiana, nikakaa, nikamsalimia kamwene kamwene, unoge bwana, ati hey, be uwe naambia kabisa. Akasema umefuata nini? Nikamwambia nimekufuata wewe. Umenifuata mimi kwa shida gani? Nikamwambia nina shida na wewe. Kwa nini umewazuia watu kuja kwenye mkutano? Mnahubiri pale, mimi ndo mhubiri. Kalenga akasimama na mimi nikasimama. Akasema hivi wewe unanijua mimi? Nikamwambia na wewe unanijua mimi mzee. Hey, hey. Yeah. Yeah. Ay, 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 ay. Na ijulikane Mungu wa kweli yuko wapi? Mungu wa Elia. Ime. Akanambia mdogo, hutaliona jua. Nikamwambia mzee, hiyo inageuka inakula kwako. Yaani mtu ambaye hataliona jua leo ni wewe. Nikaona amesheki. Akasema sasa tuelewane. Nikamwambia tuelewane, tupite nyumba kwa nyumba, uwaambie watu nendeni kwenye mkutano, la sivyo na wewe hutaliona jua. Roho aliye ndani yangu yuko ndani yako. Tumempokea Roho yule yule, Yesu yule yule. Hakuna roho mitume na manabii na wachungaji peke yao, roho wa kanisa. Jamani, amina watu wa Bwana. Waganga wa kienyeji wenyewe siku hizi rafiki yangu washikaji tu. Afadhali zamani walikuwa watu wazima. Yaani mganga mshikaji tu, unapeleka mke wako anamwangalia anasema, mwache hapa kuna dawa za usiku. Wewe mimi nakupiga ngumi, nakutandika. Wewe tuache mchezo. Dawa za usiku wewe. Dawa za usiku wewe. Utajua hujui. Mimi si mtu wa mchezo. Siku moja niko ofisini namuombea mtu, si nilikuwa na tai, si pepo likakamata tai. Ndio maana unaona sipendelei sana tai siku hizi. Pepo mzee likakamata, na niko peke yangu ofisini, likakamata tai pap, halafu nikaona ananinyonga, nikamwambia hamna kitu askari, mimi sifi. Pa! Shuka chini. Halafu tuendelee katika jina la Yesu, pepo utatoka.
Unaniuaje mimi na kirahisi rahisi? Ime Yesu alipiga saluti mbinguni akasema, Baba, kazi ulionituma nimeimaliza. Maandiko yote ya Agano la Kale yamethibitika. Mafuta yale ya Musa sasa ni Roho Mtakatifu. Ya. Ime Haya ya. Mtanikaribisha mwaka kesho kweli? Hata msinikaribishe, hii nchi yenye uhuru wa kuabudu. Sina kuja naweka jukwaa langu, naomba vibali wilayani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ime kwisha. Wachawi hawana mamlaka tena. Mapepo hayana mamlaka. Wachawi wanatakiwa wahame mtaani kwako, sio wewe unahama mtaa. Mimi kanisani kwangu unanionejea na shughuli za kijinga kijinga. Oh bwana, nimehama Magomeni kwa sababu ya wachawi, nimehamia Kigamboni na kutenga. Saa hiyo hiyo wachawi wanatakiwa wakukimbie wewe. Jamani, amina. Wachawi wanatakiwa wakukimbie wewe. Nasema wanatakiwa kukimbia, I'm serious. Wanatakiwa kukimbie wewe kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu. Ime. Unajua, ngoja nimalize. Maana ya pili ya neno tetelestai, Wagiriki walilitumia pale inapofanyika biashara kubwa sana. Labda Kaganga anataka kununua mgodi wa Buzwagi. And then biashara inazungumza, mabiashara makubwa inakuwa vikao muda mrefu, hata miezi 6. Wanasheria wanazungumza, wanauza, baadaye siku ile mauziano yanafanyika, waandishi wa habari wanakuwepo, ndipo mwanasheria mkuu anakuwepo pale. Kwa Kigiriki wanatumia neno tetelestai, maana yake a deal has been reached, mauziano kamili yamefanyika. Kuanzia sasa mwanadamu sio mali ya shetani tena, damu ya Yesu Kristo imemkomboa mwanadamu. Jamani, amina, amina. Pale Kalvari yote deni ya dhambi imelipwa, sidaiwi tena. Ndio maana kama tuliimba nimelipiwa deni, sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sidaiwi tena, lipiwa deni, sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Mzee mmoja amealikwa na watoto wake kwenda Marekani. Yuko kwenye ndege. Unajua kutoka hapa kwenda Marekani inachukua masaa mengi. Ukifly hapa Amsterdam 10 hours, masaa 10. Nilifly Amsterdam kwenda Chicago 8 hours. Chicago nikachukua ndege nyingine kwenda kwenye mji mwingine 4 hours. Kwa hiyo unaweza ukasafiri masaa 24. Mzee wa watu yuko kwenye ndege asubuhi, wamemletea chai, na wazungu hawaulizaji mara mbili. Waswahili ndio wanasema unataka kula? Ah, nimeshiba kula, nimeshiba kula. Huyo anayesema nimeshiba baadaye akikubali unaona anaongeza, anaongeza. Sasa ulikuwa unakataa nini? Wazungu mara moja tu, you do want to eat? Ukisema no, no, imeenda hiyo. Hawakubembelezi, mweleweke na utamaduni. Kwa hiyo mzee watu anaulizwa, do you need breakfast? No. Alikuwa anajua neno moja tu la Kiingereza, no. Wazungu wanapita, watu wanapiga machai, mabaga, manini. Baadaye wanakuja mchana, wanamwambia mzee, do you need lunch? No. Wazungu kwenye ndege hata wakikuta umelala hawakuamshi. Mtu analala, mwache. Imefika jioni wanamuuliza mzee, dinner? Anasema no. Amefika Marekani, watoto wake wamempokea. Amefika nyumbani, anamuuliza mzee, habari ya Tanzania kunaendeleaje? Anasema nipeni chakula kwanza.
Watoto wanamuuliza kwa nini mzee? Anasema sijakula tangu Dar es Salaam. Mtoto anamwambia unajua ile tiketi ilikuwa full package, dinner ilikuwa humo, breakfast ilikuwa humo. Ukiokoka ni full package, magari yako humo, wachumba wako humo, nyumba ziko humo, kila kitu kiko humo kwa Yesu. Wapendwa, simama kwa miguu yako. Hallelujah. Amen. Yeah. Hallelujah. Imekwisha. Nasema imekwisha. It is finished. Hallelujah. Niombe, sogea mbele kidogo tafadhali. Watu mlio upande wa kulia. Hallelujah. Yura mashaka, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi jambo bila wewe
Bila wewe
Yesu, mimi siwezi. Tafadhali sogea, sogea tafadhali, tumalize pamoja. Leo nataka niombee wafanye biashara, nataka niombee kazi yako. Inatosha kwa sasa.
Mimi siwezi
Ukiondoa watumishi wa Mungu wengine wote hapa, iwe ndio mwisho, tuje hapa tafadhali.
bila wewe Bwana Yesu, Bwana
Mimi siwezi. Come on, let's go guys.
Bila wewe Bwana Yesu, mimi siwezi
Yes. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe
jambo lolote bila wewe Yesu, Bwana oh.
Inua mikono yako juu namna hii. Yes. Watoto, watoto naomba mje hapa. Watoto, saidieni watoto waje huko. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Wazazi, naomba nyosha mkono tu waombee watoto. Kuna mambo mengi yanaendelea kwenye ulimwengu wa kiroho kuwakamata watoto wetu. Ashukuriwe Bwana, tunaye Yesu Kristo atawatunza hawa watoto. Lakini wazazi, hakikisheni mnaomba na watoto. Wazazi, ishini maisha ambayo watoto wakiangalia watajifunza kwenu, ili hawa watoto baadaye wasije kukusumbua, wasije baadaye wakamwacha Mungu na baadaye ikawa tabu. Hebu watoto sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako, naomba unisaidie katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Weka mkono kwenye moyo wako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, naachilia uwezo wa Mungu juu ya watoto hawa. Nasimama kinyume na nguvu zote za giza. Mapepo, mashetani hayana mamlaka juu ya watoto wetu. Kama Musa alivyosema, tutakwenda na watoto wetu, na sisi leo tunasema tutakwenda na kizazi chetu. Tunakemea roho ya ushoga, usagaji, roho za ushirikina hazina mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Wachawi hawana mamlaka juu ya watoto wetu. Tunaachilia wema wa Mungu na fadhili zake katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na watu wa Mungu tuseme amen.
Amen.
Piga makofi kwa ajili ya watoto wetu. Inua mkono wako mmoja juu na mnayesema asante Yesu, ninakushukuru kwa kupigwa kwako nimepona, nimefunguliwa, nimewekwa huru. Shusha mkono wako, inamisha kichwa chako, funika macho yako katika jina la Yesu. Na achilia uwezo wa Mungu. Mungu, tumelitaja jina lako, thibitisha kwa ishara na miujiza. Na muujiza wa kwanza mkubwa kuliko miujiza yote ni mwanadamu kuokoka. Ninaomba okoa mama huyo, mwokoe binti huyo, mwokoe kijana huyo, mwokoe huyo baba. Nakemea roho ya kutokuamini katika jina la Yesu Kristo. Roho za kidini zinazoshikilia watu, anasa za dunia. Nataka niulize swali ambalo nimeliuliza kila siku jioni ninapohubiri. Nani anasema? Unajua sasa hivi mbingu imesimama, malaika mbinguni wamesimama, wanataka kushangilia kwa ajili ya mtu mmoja anayesema mimi nataka kuokoka. Kama uko hapa unasema mchungaji, kumbe Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Mimi ni mmoja wapo amenipata. Inua mkono wako wa kulia namna unasema nataka kuokoka. Juu kabisa, juu sana, juu sana, juu, usione aibu. Usimwangalie mtu wa kulia wala wa kushoto, nyosha juu kabisa kabisa. Haleluya, haleluya. Juu, usishushe huo mkono, usishushe huo mkono. Tafadhali hawa walionyosha ninaomba wasaidieni waje mbele. Wengine turudi nyuma kidogo, tuwahudumie hawa. Huu ndio muujiza mkubwa kuliko miujiza yote. Huu ndio muujiza mkubwa. Kule mbinguni kuna sherehe. Kwa nini tusishangilie pamoja na wao? Ay, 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 ay. My God. My God. Oh, yeah, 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 yeah. Oh my God. Inawezekana umebakia kule unajishauri. Nisikilize. Nasikia ndani ya moyo wangu ya kwamba kuna mtu leo ni lazima aokoke. Kwa nini sijui? Hivi unaelewa, waga hatujui hata nini kitatokea baada ya sekunde moja. Hatujui. Unless otherwise Mungu atufunulie hilo jambo. Lakini ukweli hakuna anayejua nini kitatokea baada ya dakika moja baadaye, saa moja baadaye. Kwa hiyo kama uko hapa na unajishauri kuokoka, nasema hivi, unafanya jambo la hatari sana. Okoka. Hujaja hapa kwa bahati mbaya. Ninakupa dakika mbili. Yule ambaye amebakia kule unajishauri, unataka kuokoka, nyosha mkono wako juu namna hii. Kule nyuma. Kule nyuma. Ulibakia huko unajishauri, chukua hatua ya imani. Namsubiri angalau mtu mmoja, mtu mmoja, mtu mmoja. Namsubiri mtu mmoja. Nyosha kule ulikobakia. Wewe ambaye umebakia kule na hujaokoka, hata kama uko mbali kule kwenye mbao, kule kwenye magari, chukua hatua ya imani, njoo. Kwa sababu hatujui shetani amepanga nini baada ya hapa. Haleluya. Ninakusubiri. Huu ni muujiza mkubwa kuliko miujiza yote, mwanadamu kuokoka. Mwanadamu kuokoka. Hawa ni mashujaa. Naomba tuwapigie makofi makubwa sana.
Hallelujah.
Hebu rudia maneno haya ukiwa umefunika macho yako, na sisi turudie pamoja nao tuwatie moyo. Sema, e Bwana Yesu, ninatubu dhambi zangu zote na makosa yangu yote.
Ee Bwana Yesu, ninatubu dhambi zangu zote na makosa yangu.
Kuanzia sasa namkataa shetani na mambo yake yote, na kupokea wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Kuanzia sasa namkataa shetani na mambo yake yote, na kupokea wewe Yesu Bwana na Mwokozi.
Asante Yesu kwa kuniokoa na kunifungua na kuniweka huru.
Asante Yesu kwa kuniokoa na kunifungua na kuniweka huru.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, ukaliandike kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kitabu cha hukumu, ukaliandika kwenye kitabu cha uzima.
Asante Yesu kwa kuniokoa na kunifungua na kuniweka huru.
Asante Yesu kwa kuniokoa na kunifungua na kuniweka huru.
Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Katika jina la Baba na la Mwana Mtakatifu.
Na watu wa Mungu tuseme amen. Tumpigie Mungu wetu makofi.